Zuia pumzi zako, pengine kuna maradhi ya hatari sana, ushachukuliwa vipimo. Sasa daktari anaanza kukupa maelezo ili akupe majibu, na una wasiwasi, hali yako inakuwaje? Mfano ambao huwa nautoa mara nyingi kwa wengi, kwa sababu ya dunia leo hii, dunia ya mpira, ni pale ambapo timu yako ambaye wewe unaifia, timu ambayo unaipenda, ushaingia gharama kwa ajili ya timu yako, alafu timu ile inacheza na wapinzani siku hiyo, na nyie mna chuki huko mtaani, mmeshapeana mpaka viapo, wengine wanaekeana rehani wake, kisha ni fainali. Fainali hiyo mchezo umechezwa mpaka umekwisha, watu wako draw. Imebidi sasa pawepo na penalti. Zile penalti zishapigwa zote, sijui ni tano, zishapigwa zote, zimekwisha. Imebaki moja ya mwisho ambayo ni ya timu yako, ndiyo itakayoamua kwamba mnashinda au hamshindi. Tayari bwana kishateuliwa pale kwamba wewe ndio utakayepiga, anangojea firimbi tu apige. Hali yako ikoje? Sasa ile hali uliokuwa nayo ile ndiyo hali inayompata yule anayetizama pornography. Sasa sio ya dakika chache. Kama atatizama kwa nusu saa, atakaa na hali ile kwa nusu saa, kwa lisali moja, kwa masaa 3 yuko katika hali ile. Niambie kwamba tawazuni ya mwili na utendaji kazi wake iko katika hali ya kawaida? Uzalishaji wa kemikali katika mwili ambazo zinazalishwa kwa mizani ya Mungu, kwa namna maalumu, kwa kadiri ya haja. Je, mwili wako utakuwa katika hali ya kawaida? Kwa bahati mbaya sasa ni dozi, kila siku hulali bila kufanya jambo hilo.